Linaomboleza kifo cha marehemu Kipkorir Chomba, inspekta wa polisi na pia mlinzi aliyehakikisha kwamba Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi katika enzi ya utawala alipata usalama wa kutosha. Kipkorir ambaye alihakikisha Mzee Moi yuko sawa siku zote amefariki akiwa na umri wa miaka 87. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi kutoka eneo la Chuiyat, kaunti ya Uasin Gishu.
Kitizama kwa makini utagundua jinsi Kipkorir Yator alimlinda Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi kwa makini siku zote kila alikoenda kwa hafla rasmi na binafsi. Marehemu Kipkorir Yator ambaye alihudumu kwa miaka 48 siku za uhai wake, anasemekana kuhudumu katika serikali ya baba mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta na baadaye kujiunga na ya Moi. Kwa wakati mmoja anakumbukwa akiwa dereva wa mzee na akawa anatangamana na rais wa sasa Uhuru Muigai Kenyatta.
Alikuwa mtoto wa shule from 1 to 3.
Yes.
Akimpeleka shule namrudisha nyumbani.
Kipkorir ambaye amewacha wajane wawili, watoto na wajukuu, amekumbukwa kwa uadilifu wake kazini.
Sio bwana yangu, ni rafiki ya kila mtu. Unaona watu jana walikuwa hivyo. Mzee alitusaidia
That was my father. He was a giver. He was never mean. His house was always open to anyone who came to seek his help.
Yator ameacha nyayo zake kwa safu ya walinzi bora waliomlinda Mzee Moi kwa zaidi ya mboni ya jicho lao.
92 akawa anakuja kwa retire. Moi akamwambia wewe na mimi bado tuko vijana, tuendelee. Akapewa kibarua contract ya 15 years.
Elvis Kosgei, KTN News, County ya Uasin Gishu.
Na Mola ailaze roho yake mahali pema na aweze kufariji familia ama jamaa na marafiki.